Msafara wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars umerejea Dar es Salaam kutokea Cotonou Benin leo alfajiri. Lakini msafara huo ulikuwa umeongozwa na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, na baada ya kurejea tulipata nafasi ya kuzungumza. Hii imekuwa ni wiki ya furaha kwa TFF, kwa Watanzania, baada ya timu tatu za taifa zote kupata matokeo chanya. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na ushindi huo?
Nashukuru Watanzania kwa kuwa pamoja katika kipindi hiki. Bila kuwa pamoja, Mwenyezi Mungu naye hawezi kuleta rehema zake. Lakini pia tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi kwa jitihada walizoonyesha. Kitu ambacho watu wengi walizania hakitawezekana kimewezekana. Tuwapongeze wote walioshirikiana na sisi, serikali iliyohakikisha mambo mengi yanawezekana. Basi kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba angalau tunajipanga kwa majukumu mengine yanayokuja, maana timu zetu bado hazija. Mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na timu yetu ile ya Twiga inacheza qualifier ya AFCON kwa kucheza na Namibia kama sikosei, Dar es Salaam hapa na nyumbani kwao kule. Lakini pia under 20 timu yetu ambayo imewatoa Eritrea kwenye qualifier ya kombe la dunia inakwenda tena kwenye challenge under 20 ambayo inaanza tarehe 28 mwezi huu mpaka tarehe 10 Novemba nchini Uganda. Lakini pia matayarisho ya timu yetu ya taifa kwa mechi ya Kongo na baadaye mechi ya Madagascar mwakani. Pia tujipange kwenye vilabu vyetu ambavyo vinashiriki mashindano ya Afrika viweze kufanya vizuri katika mechi zao ambazo watacheza karibuni, kwa sababu bila wao kufanya vizuri na tukatolewa mapema, basi kuna vitu vingi tunavikosa. Timu zetu kwenda kwenye stage ya juu zaidi pia kunasababisha wachezaji wetu wawe imara na wawe wamepata mechi nyingi za ushindani na kuweza kupambania timu yao ya taifa wanapoitwa.
Mwanzo wa safari moja, mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Tumemalizana na Benin hawa, umeongea kuhusiana na mechi zijazo, lakini umeongea na vilabu tu kwamba viweze kufanya vizuri huko ambapo vinakwenda. Je, unawaambia nini sasa Watanzania kwa sababu matumaini hivi sasa yamerejea?
Tuwe kitu kimoja, lakini wajue wazi kwamba hizi timu ni mzigo mkubwa sana kwa shirikisho. Inakuwa kuna vitu vingine vya muhimu vya maendeleo. Mnapokuwa na timu nyingi zinashiriki mashindano na rasilimali ni ndogo, tunaumiza sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba wadau wazisapoti timu zetu hizi, hasa timu zetu za taifa za wanawake hazina wadhamini, wajitokeze kwa sababu ni sehemu ambayo watapata mileage. Lakini pia wadau wengine kwa ajili ya timu kubwa hii, kwa mfano usafiri wa kwenda na ndege umetugharimu sana, na ni vitu ambavyo havipo kwenye budget, kwa hiyo vinaharibu vitu vingine. Hii timu ni ya Watanzania, sio timu ya TFF. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wajue kwamba ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanazisimamia hizi timu za taifa.